Kuijenga chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia kuijenga jumuiya yetu ya UWT. Katibu amesema pakubwa kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na mapenzi, tupendane baina yetu sisi wenyewe. Lakini pia katibu huyu ametukumbusha juu ya masuala ambayo sisi niseme madiwani tunapaswa kwenda kutekeleza. Katibu, mimi niseme umetoa maelekezo kwa sisi wateule wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nikiwa kama diwani na madiwani wenzangu, nitakachopenda kusema ndugu yetu katibu, Chama cha Mapinduzi kimetupa upendeleo. Walijitokeza wengi kuja kugombea, kuja kuomba ridhaa, lakini ninyi ndugu zetu imewapendeza, mmesema ni sisi. Lakini pia vikao vya chama vimetupendekeza sisi. Kwa tafsiri hiyo, tuna kila sababu ya kurudisha hii kwa Chama cha Mapinduzi. Katibu umeyasema kwa urefu sana, lakini kwa kifupi ni kwamba unataka tukiheshimu chama kwa ajili ya chama, tufanye kazi kwa ajili ya chama. Chama hiki nia yake kubwa ni kuendelea kushika dola. Lakini pia katibu, umetuonyesha ni kwa jinsi gani na kwa namna gani darasa la itikadi katika Chama cha Mapinduzi ni jambo muhimu, iwe kama sawa kulingana na imani zetu, kwa upande Waislamu na dini nyingine. Kwa hiyo mimi nimesimama, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoa neno la shukrani kwa katibu wetu. Tunakushukuru sana tena zaidi ya sana, na pengine siku nyingine ikimpendeza Mungu kwa kukubaliana na wabunge wenzangu, tukaipanga pamoja na viongozi wetu wa mkoa wenye dhamana ya UWT, hii dozi ikarudia tena. Nimeona kablasha yako kubwa, ulikuwa unafanya kulugha kwa sababu ya muda, na kwa sababu mwenyekiti ametuunganishia darasa pamoja na mafunzo kwa madiwani. Kwa hiyo tutaangalia namna bora, kwa sababu mkufunzi upo, kinachobakia ni swala zima tu la gharama kidogo ya kuwakusanya wenzetu ili uweze kutupatia mafunzo hayo. Mimi niwashukuru na nisiwachoshe sana, kwa sababu muda si mrefu mara baada ya bunge kuisha tutakuja kwenye mawilaya yenu kufanya ziara kwa ajili ya kuja kuwashukuru rasmi kwa upendo, imani na heshima ambayo mmetupatia. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ninawashukuru, asanteni sana.